ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم معشر المسلمين من عذاب النار. Ahibba fillah, kila mahala kuna maneno ya kuzungumzwa na kila zama zina watu wake. Zama tulizopo kuna mambo mengi ambayo hayakuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yametuandama katika maisha. Hatuna namna ya kuyakimbia, wala wenyewe hayawezi yakatukwepa. Ndiyo ikawa ulama kazi yao ni kuyagundua mambo hayo na kuyatolea misimamo ya kisharia. Vinginevyo Waislamu tutakuwa ni wenye kupotoka tukaiwacha njia iliyo ya sawasawa. Zama hizi ambazo tunapita hapa nchini mwetu sasa hivi ni zama za uchaguzi, na sisi kama Waislamu jambo hili la uchaguzi tumo. Sasa tumo ambao tunaelewa namna ya kuwamo na tumo ambao hatufahamu namna ya kuwamo humo. Na tangu zianze chaguzi hizi kumekuwa na misimamo miwili tofauti miongoni mwa Waislamu, na ndivyo ilivyo duniani kote kuhusu masala haya. Wako ambao wanapinga masuala ya uchaguzi na hoja wanazo, na wako ambao wanasema haya masuala hayana uharamu au hayana ubaya wowote, na hoja zao pia wanazo. Kwa hivyo tukaona kwa nafasi ambazo sisi wengine tunazo, twaulizwa maswali mengi sana na Waislamu. Vipi swala hili? Mnasemaje juu ya hili jambo? Na tayari watu wakisikia kwa rushwa kwenye mitandao clips mbalimbali za watu wakishinikiza au wakihimiza Waislamu kushiriki kwenye masuala haya ya uchaguzi, na wengine wakipinga na kuwakataza Waislamu wasishiriki katika masuala haya. Kwa hiyo limekuwa ni jambo lenye utata hili jambo la uchaguzi, ima Waislamu kushiriki katika masala ya siasa kwa ujumla, hasa katika nchi zetu hizi ghairul muslima, nchi ambazo sio za Kiislamu. Lakini kabla sijaingia katika mukhtasar wa kitabu ambacho mwanawachuoni miongoni mwa wanawachuoni akiitwa Fahad ibn Saleh ibn Abdul Aziz Al-Ajlani, ambaye amefanya utafiti bahth, kafanya bahthi yake kuhusu masuala ya uchaguzi na hukumu zake katika fiqh ya Kiislamu. Mimi nimekuwa najishughulisha na mambo haya sana tu, na wengine mwafahamu kwamba mimi ni mchambuzi wa muhalil wa masuala haya kwa level ya kiulimwengu, lakini sikupatapo kuona kitabu ambacho mwanawachuoni amepita akitupitisha Waislamu kwenye suala la uchaguzi kwa mujibu wa hujja za kutoka kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarikhi ya Uislamu kama mwanachuoni huyu ambaye sasa hivi ni daktari, mtu kafikia kwenye daraja ya masters huko. Kitabu chake kinaitwa Al-intikhabatu wa ahkamuha fi al-fiqh al-islami, chaguzi za kisiasa na hukumu zake katika fiqhi ya Kiislamu. Hii ni maudhui muhimu kweli kweli katika zama ambazo tunakwenda nazo. Umuhimu wake ataueleza yeye mwenyewe kwa nini ni muhimu maudhui hii. Lakini nimesema kwamba huu ulikuwa ni utafiti ambao umepelekezea kitabu hiki kuandikwa, na ilikuwa ni utafiti wa chuo kikuu cha Mfalme Saudi huko Riyadh, Saudi Arabia, ambayo aliufanya Dr. Fahd na akasimamiwa na madukturi na mabingwa wafuatao. Yaani unapochukua degree yako ya kwanza au ya pili, huwa kuna jopo la mabingwa ambao ulichokiandika lazima ukakitetee. Ukifaulu utapewa hiyo degree, usipofaulu upewi. Sasa Sheikh Fahd yeye katika kamati iliyoundwa kumsikiliza na hoja zake juu ya masala ya uchaguzi na hukumu zake kwenye fiqh ya Kiislamu, kamati hiyo ilikuwa ya watu wanne, watatu afwan. Wa kwanza alikuwa Dr. Abdullah ibn Ibrahim an-Nasir, huyu ndio alikuwa mushrif au mwenyekiti wa kamati hiyo. Wa pili Dr. Abdurrahim Yaqub alikuwa ni mjumbe, na watatu Dr. Al-Hasan Bala Omar alikuwa mjumbe. Baada ya kupitiwa utafiti huu unaoeleza msimamo wa kisheria kuhusu uchaguzi, kamati hii ikatoa ruksa ya haya yaliyoandikwa na Fahd al-Ujlani yawe yachapishwe na yasambazwe katika vyuo vikuu vingine ndani ya Saudi Arabia. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa bahthi hii ya mwanachuoni huyu na mapito aliyopita, mimi nimeyapenda kwa kweli. Anachukua hoja za wanaosema jambo hili linafaa na sababu zao, alafu anatoa munakasha au anatoa yeye msimamo wake juu ya hoja hizo kwa dalili za kielimu, alafu anachukua tena wanaosema jambo hili halifai, anaweka na sababu zao, alafu anatoa msimamo wake yeye na wanawachuoni wengine juu ya kadhia hiyo. Mwisho akatupeleka mpaka kwenye uchaguzi katika nchi ambazo si za Kiislamu kama Tanzania. Je, Waislamu wanaruhusiwa kushiriki ima kama wapigiwa kura au kama wapiga kura? Na ndiko huko hasa tulikopalenga. Lakini ili tufike huko lazima tupite huko alikoanzia yeye mwanachuoni huyu, ili kutufahamisha msingi mzima wa jambo hili jinsi lilivyokaa. Ama mara nyingi Waislamu yakizungumzwa masuala yanayohusiana na siasa, huwa wanaona kama ni jambo ambalo si la kidini vile. Wengi wa Waislamu wanaona hivyo, jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu na kupokelewa na Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kanat banu Israil tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafa nabiyyun ba'd. Ilikuwa wana wa Israeli tasusuhum. Hapo ndio unapata neno siasa. Kwa neno siasa ni neno la Kiarabu, Kiswahili kimeazima tu, lakini neno siasa, sasa yasusu siyasatan, sasa yasusu siyasatan, sasa aliongoza watu. Yasusu anaongoza watu sasa hivi, au anasimamia mambo ya watu sasa hivi. Siasatan, usimamizi wa mambo ya maisha ya watu, ndio inaitwa siasa. Sasa sisi tukiona siasa tunaona jambo hili sio la dini, kumbe neno lenyewe asili yake kwetu sisi Kuna maneno mengi tu asili yake kwenye Uislamu, kama neno waziri. Waziri ni neno asili yake kwetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Nabii Musa anamwomba Mwenyezi Mungu anasema nini? Waj'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Neno waziri liko pale. Waj'alli waziran min ahli, na unijalie waziri. Sasa waziri maana yake nini? Msaidizi, yule anayesaidia mwingine anaitwa waziri. Sasa hawa wanaitwa mawaziri hawa, chimbuko lake ni wapi? Huku kwenye Qur'ani. Qur'ani haijaacha jambo. Sisi ndio tunaacha majambo yaliyokuwa kwenye Qur'ani, lakini yenyewe haijaacha. Kwa hivyo Mtume anasema ilikuwa wana wa Israeli wanaongozwa mambo yao, wanatawaliwa mambo yao na nabii. Kila akifariki nabii, Mwenyezi Mungu anamleta nabii mwingine. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, inatuonyesha siasa ni jambo lililopo katika dini ya Uislamu. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha, na mkifika mahala mkadharau moja katika mambo ambayo ni ya maisha yenu nyinyi kama Waislamu, mtaharibikiwa, mambo yenu yatakwenda ovyo ovyo. Kwa hivyo Al-Akhi Fahad Al-Ujlani anaweka masala haya mbele yetu ili tupate kuyapitia, na ni muhimu sana kwa sababu liyahlaka man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha samiun alim. Allah anasema kuhusu mambo haya au mambo mengine yoyote yale, lazima tupate ubainifu ili aangamie atakayeangamia huku akiwa anajua wazi kwamba ukweli uko wapi, na aweze kuhuika atakayehuika na yeye akijua kwamba ukweli uko wapi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kila kitu na ni mwenye kujua kila kitu. Katika sura ya 8 aya 42 Allah anatuhimiza kwamba lazima tupate bayina, lazima tupate ubainifu wa jambo, tusiende kibubusa. Leo wako ambao wanashiriki kwenye siasa katika Waislamu, lakini katika kushiriki kwao wanashiriki wakiwa na baina, wanashiriki wakiwa na wanajua ukweli na wanajua Uislamu unasema nini na unajua washiriki namna gani, wanajua. Maanake ni mawili tu katika hii dunia, ima utakalokuwa unafanya utakuwa unalifanya sawa sawa na Uislamu ulivyofundisha, au unalifanya kinyume na Uislamu ulivyofundisha. La thalithu la, hakuna jambo la tatu kwamba la kati na kati. Hapa sijaharibu kwenye Uislamu na hapa sifanye Kiislamu, kwa hiyo nimekaa kati na kati. Hakuna. Ndio maana ni lazima tujue masuala haya ili kila mtu aingie akiwa anaelewa anaingia kwenye lipi, na kama haingii ajue haingii kwa sababu gani. Dr. Fahad anasema fa inna min a'zami ni'ami llahi ala 'abdihi an yahdiyahu ila ta'allumi dinihi, hakika katika neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamneemesha mja wake ni kule kumuongoza akawa mwenye kujifunza na kuijua dini yake. Hiyo ni neema kubwa sana. Wafahamu ahkama shariatihi, na afahamu hukumu za sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema kubwa. Faman hudiya ila dhalika faqad arada bihi rabbuhu khaira, yule atakayeongoka akapita mapito hayo akajifunza dini ya Allah akafahamu sheria ya Mwenyezi Mungu, hapo Mwenyezi Mungu mtu huyo amemkusudia kheri nyingi kabisa. Kama rawa Muawiya ibn Abi Sufyan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kutokana na hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah awe radhi naye, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu lake alisema hivi: man yuridi llahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, Yeyote ambaye Allah anamkusudia kheri, basi atampa utambuzi wa kuitambua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, kuonyesha hakuna neema kubwa kama kujaliwa kuijua dini ya Allah, kujua sheria ya Allah inasema nini. Kwa sababu ukijua dini utafahamu hukumu mbalimbali, na ukishajua hukumu mbalimbali utamwabudu Mwenyezi Mungu ala basira, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa hoja, sio unamwabudu bila kujua. Utakuwa unamwabudu ukiwa unafahamu, na utakuwa kwa kujua mafundisho ya dini, moyo wako utaujaza mapenzi makubwa juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kama alivyosema Allah, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika viumbe wake, inama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwogopa ni wale alulama. Alulama ni wenye elimu. Sasa kuna kuzidiana elimu, kuna wenye elimu kidogo, angalau mambo yake ya kawaida ya kimaisha anayajua, inaitwa ilmu hali. Ilmu hali ni ujue tohara yako, ujue ibada zako, ujue muamala wako na wanadamu wengine. Hii inaitwa ilmu alhali. Alafu kuna watu ambao wamebobea katika ilmu. Sasa hawa arrasikhuna fil ilmi, hiyo tena ni neema nyingine. Hadha min fadlillahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah, Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Lakini kimsingi mwenye kumjua Mwenyezi, mwenye kujua dini Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjua Mwenyezi Mungu na atakuwa ni mwenye kumcha Allah vile inavyotakikana. Kwa hivyo maslaha mbalimbali katika dunia hii ni mambo ambayo yamezungumzwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu akiyajua masuala haya kwa ilmu yaqin inamwezesha kuyafanya vizuri na pia inamwezesha kuwa na yaqini juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayuqinu almuslim anna hadha alkamal washumul fi alahkam, na Muislamu anakuwa sasa ana yaqini kwamba dini ya Uislamu imegusa mambo yote. Dini ya Uislamu na hukumu zake zinaenea kila jambo. Wa salahiyatuha likulli zamanin wa makan, na kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo inamfaa mwanadamu katika zama zote na inamfaa mwanadamu katika sehemu yoyote atakayokuweko. La yumkinu an yakuna laula annahu min ladun hakimin khabir, na kwa sababu hiyo hii dini haiwezekani kuwa imetoka kwa mwingine isipokuwa imetoka kwa yule mwenye hikma na mwenye kujua kila kitu. Sasa jambo katika majambo ambayo yapo kwenye maisha yetu ni hili la mambo ya uchaguzi, mambo ya siasa. Wa min salahiyati hadhihi sharia, Dr. Fahad anasema katika kutengenekea kwa sheria hii na kufaa kwa sheria hii ya Uislamu, likulli zamanin wa makan, katika kila zama na katika kila sehemu, ni kwamba sheria hii anna laha fi kulli waqi'atin hukman, hii sheria au dini ya Uislamu katika kila tukio, kila jambo linalotokea kuna hukumu ndani yake. Hakuna jambo utakalosema hapa hakuna hukumu ya Allah. Kila jambo iko hukumu ya Allah, ima ya kukataza au ya kuruhusu. Lazima kuna nini? Kuna hikma na kuna hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wa fi kulli nazilatin bayanan, na kila jambo linalotokea bayanan, lina maelezo yake. Korona imezuka hapa, kuna maelezo chungu mzima maulama wametuambia. Yani kullu nazila, kila balaa linalozuka au kila jambo linalozuka, Uislamu haujaacha kuwa na maelezo yake. Wa fi qawaidiha wa usuliha bayanun likulli mushkalat, katika misingi ya dini ya Uislamu Kuna maelezo, kuna ubainifu katika kila tatizo ambalo mwanadamu atapambana nalo. Wa hillun likulli almuadhalat, na kuna ufumbuzi katika kila changamoto ambayo inakumbana na mwanadamu. Walaisa fi taghayyirati zaman wa ta'aqqudati al-asri illa ma yazidu al-muslim yaqinan bi salahiyati shari'ati al-islamiyya. Hakuna katika matukio yanayotokea kwenye zama yoyote ambayo mwanadamu atakuwepo, isipokuwa ufumbuzi utakaotolewa na Uislamu unamuongezea Muislamu kuwa na yakini kwamba dini hii, sheria hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli ni sheria inayohusu kila mwanadamu, inayohusu kila zama, inayohusu kila mahala. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana katika kukidhi mahitaji ya wanadamu, kwani sheria inakuja kubainisha katika kila jambo linalohusu, kila tukio linalotokea. Uislamu una maelezo yake, na ndio Allah akasema katika Qur'an, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha kwenye kitabu hiki chochote kile ambacho kinahitajia mwanadamu, bali Allah amekieleza. Ndio moja ya watu alijaribu kumchallenge mwana wa chuoni mmoja kwamba wewe unasema kila kitu kipo katika Qur'an, si ndio? Basi nieleze sasa hivi hapa unieleze na mimi nipate yakini, juu ya hayo unayoyaamini wewe. Sasa challenge kama hizi zinahitaji watu wawe na ilmu. Kama utakuwa na ilmu utamwambia umekufuru. Maswali ya ukafiri hayo. Sasa sio kila jambo anauliza mtu ni swala la ukafiri. Mengine ni mtu anataka tu apate maelezo. Wa min alqadaya alfiqhiyya almuasira, Shafadi anasema katika kadhia za kifiqhi za zama hizi, ma yataallaqu bituruqi walwasail fi siyasati walhukmi, ni mambo yanayofungamana na njia, yanayofungamana na sababu za kisiasa na sababu za kiutawala, mimma ishtahara fi al-asr al-hadiri, katika mambo ambayo katika zama zetu yameenea. Na miongoni mwa mambo yaliyo mashuhuri anasema shekhe, al-intikhabat, ni mambo ya uchaguzi. Hakuna nchi isiyofanya uchaguzi humu, na katika hizi nchi wako Waislamu. Sasa wafanyeje Waislamu? Wajihusishe na mambo ya uchaguzi au waache? Na kama wanajihusisha, wanajihusishaje? Kwa mwongozo gani? Au wanafanya kwa matamanio yao? Haya ni katika mambo ambayo ni muhimu katika zama tunazoishi. Kwa nini? Kwa sababu uchaguzi ndiyo njia ya kisasa, ndiyo njia mpya ya kuwezesha watu kupata mamlaka na madaraka mbalimbali, iwe ni mamlaka ya kuongoza nchi au mamlaka ya kuwa mwakilishi wa wananchi katika bunge au nafasi yoyote ya madaraka. Mara nyingi kinachotumika ni uchaguzi. Na anasema shekhe, katika zama tunazoishi matumizi ya uchaguzi kwa ajili ya kuwaweka watu madarakani yamekuwa mengi, na mifumo mbalimbali ya kidemokrasia katika nchi za magharibi inatumia njia za uchaguzi ili kuweka madarakani watu wao, na sisi tuliotawaliwa na mataifa hayo tumejikuta tumeiga, na mpaka katika nchi za Kiislamu zama hizi nako kuna chaguzi zinafanyika. Ndio maana mijadala hii imezuka mpaka daraja za chuo kikuu, ili watu watoe maelezo na ufafanuzi vipi masuala haya. Sheikh anasema fakana min almuhim an tatimma dirasatan hadhihi tariqa, ni jambo muhimu basi kufanyike nini? Kufanyike uchunguzi kuhusu njia hii ya kuweka watu madarakani na kuchunguza kwa ukamilifu mienendo hii iko namna gani, na lengo ni nini? Maarifatul hukmu shar'i, Ili kujua hukumu za kisheria fi hadhihi tariqatu intikhabat, njia za uchaguzi, ili ijulikane hukumu ya sheria ya Kiislamu inasema nini. Wa fil masail wal ahkam almutaalliqatu biha, na yajulikane masala na hukumu zinazofungamana na mambo ya uchaguzi. Waliajli hadha almaqsadi, anasema kwa ajili ya makusudio haya, kanat hadhihi dirasa allati as'alu Allah an yamnahaha alqabul walbaraka, ndio maana nikaanzisha utafiti huu ambao namuomba Mwenyezi Mungu aujalie upokelewe na watu na pia aujalie kuwa ni wenye baraka. Kisha Sheikh Fadi akasema ahamiyatul mawdhu wa asbabu ikhtiyarihi, umuhimu wa mada hii ya uchaguzi, umuhimu wake ni nini kwa Waislamu, na pia sababu za kuchagua mada hii. Hapa utanisaidia hata mimi kwa nini nimechagua mada hii kuizungumza katika muhadhara huu wa hizi siku ambazo tutakuwa pamoja. Umuhimu wa kwanza, Sheikh Fadi anasema hivi, unadhihirika umuhimu wa mada hii ya uchaguzi kutokana na yanayofungamana na matokeo ya uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi ni nini? Alhukmu walwilaya, ni kupatikana utawala na madaraka. Sasa kitakuwa jambo linaleta utawala na madaraka, halina umuhimu hilo? Hilo jamani, halina umuhimu hilo? Kwa sababu ikijakuwa watu watawala na madaraka yako mikononi mwa watu, wanaathiri maisha yetu yote, yawe maisha ya kidini au maisha ya kidunia tu, tunaathirika. Watadhharu atharaha, anasema wa huma min al-umuri ad-daruriyati li ayi mujtama, na mambo ya kuweka watawala halafu kuwe na mamlaka au madaraka ni mambo ya lazima katika jamii yoyote. Hakuna jamii leo itakayokaa bila kuwa na utawala, hakuna. Bila kuwa na hukumu, sheria, hakuna. Ima zitakuwa sheria za Allah au sheria zilizotungwa na binadamu. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo hii mada ni muhimu hii. Kwa sababu hiyo hii mada ni muhimu. Sababu ya pili anasema ni kule kwamba uchaguzi umekuwa ni jambo ambalo lina umuhimu kwa watu wote. Uchaguzi ni jambo lina umuhimu kwa watu wote kwa namna ambayo watu wanashiriki kwenye mambo ya uchaguzi. Watadhharu atharaha ala almujtamai kullahu, na athari za uchaguzi zinajidhihirisha kwenye jamii nzima. Matokeo ya uchaguzi ndiyo yatakayofanya na maisha yawe namna gani. Kwa hiyo anasema hii ni sababu ya pili. Kama ni jambo ambalo linagusa mpaka jamii inaathirika, lazima kuna umuhimu jambo hili kuangaliwa Uislamu unasema nini. Sababu ya tatu anasema intiqalu tariqatu al-intiqabiyya min al-bilad al-gharbiyya lil-ummah al-islamiyya. Mambo ya uchaguzi sasa yamesafiri kutoka nchi za magharibi mpaka yamekuja tena yanafanywa kwenye nchi za Kiislamu. Mimma yastad'i dirasatan amiqatan wa daqiqatan laha. Kwa hiyo panahitajika pafanyike utafiti wa kina kuhusu masuala haya, kwa sababu sasa yako kwenye nchi za Waislamu na Waislamu wanashiriki. Limaarifati alhukmu shar'i fiha, ili tujue hukumu za kisheria kwenye mambo ya uchaguzi ni zipi. Walilfasl baina an-nafi'i wadh-dhari minha, na tuweze kupambanua chenye manufaa ni kipi kwa mujibu wa dini yetu kwenye mambo ya uchaguzi na chenye madhara ni kipi kwenye dini yetu kwa mambo ya uchaguzi. Fahadha al-mawdhu min al-masail al-jadida, anasema mada hii ni katika mambo mapya, allati hiya bihajati lidirasati at-ta'siliyatu at-tafsiliya, ni mambo yanayohitaji ufanyike utafiti, tena ni utafiti wa kuendelea, utafiti endelevu. Maulama wasifike mahala wakaona imetosha, waendelee kuangalia jinsi tatawuru lintikhabat wa atharu lintikhabat, jinsi Mambo ya uchaguzi yanavyobadilika badilika au yanavyobadilishwa na athari zake ni zipi kwa umma wa Waislamu. Lazima wawe wanafanya namna hiyo.